Ninakukaribisha katika chaneli ya Fahari TV. Kwa wakati huu unakwenda kuyafahamu madhara ya kushiriki tendo la ndoa kipindi cha damu ya hedhi pamoja na hatari zake kwa afya yako. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Nitaanza na madhara ya kushiriki tendo la ndoa kipindi cha damu ya hedhi kwa upande wa mwanaume. Moja ni kupata maambukizi katika njia ya mkojo hadi kwenye kibofu na hata kupelekea kuziba kwa njia hizo. Mbili, maambukizi katika tezi dume, prostatitis. Hii inaweza kuathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume na kupelekea ugumba. Tatu, harufu mbaya na mazingira machafu husababisha athari ya kisaikolojia, hivyo kupelekea kutofurahia tendo na kutoka mchezoni mapema. Jambo la kuzingatia, kipindi mpenzi wako yupo katika siku za hedhi ni wakati wako wa kuonyesha upendo, ndio wakati wa kumnunulia vijizawadi vya aina mbalimbali. Kwa wale wanawake wanaopata maumivu makali, mkande na maji moto taratibu kuzunguka kiuno na sio vinginevyo. Haya ni madhara ya kushiriki tendo la ndoa kipindi cha damu ya hedhi kwa upande wa mwanamke. Moja, kupatwa na maambukizi ya viungo vya ndani vya uzazi kama vile shingo ya kizazi. Mirija ya uzazi kwa ujumla wake unaweza kuwa na tatizo la PID, yani pelvic inflammatory disease, tatizo ambalo linaweza kuathiri mfumo wake wa uzazi na kutoshika mimba kabisa. Mbili, kupatwa na maumivu makali ya tumbo hasa kwa wale wanaopatwa na maumivu wakati wa hedhi, dysmenorrhea. Nne, utokaji wa damu unaweza kuongezeka kuliko vile inavyotoka kwa kawaida yake. Kwa ushauri, tuwapende wapenzi wetu, siku mbili tatu sio nyingi. Heshimu hedhi ya mpenzi wako, mjali, msikilize anahitaji nini na sio kuseksi naye akiwa katika hali hiyo. Ni hayo machache kati ya mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika channel hii mapema na kwa wakati. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.